Jenga hofu kiasi kwamba unaweza kukutana na mtu ukafikiria anakutizama wewe, kumbe maskini ya Mungu huenda hana hata habari na kwa sababu hakujui, ila kwa sababu hofu imejaa mwili unaamini tu da, huyu mtu ananitazama mimi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Tupa kwenye dustbin.
Sina hicho hapo. Nikisubiria.
Lakini Mungu akijalia ukapona, kitu gani ambacho utakuwa umejifunza au ya kujifunza?
Yani, sijui hata nikwambie. Unajua mfano tu mdogo unaweza ukapata mchumba kwenye kwenda kupima sasa. Ndio ilikuwa mtihani. Yaani na kitu kingine nimejifunza kwamba ukimpata mtu ni bora kama ana maamuzi ya kukua bora mkapime kwanza, mjue afya zenu. Sababu ni mambo tu mnaaminiana wenyewe macho kwa macho hivi.
Sio jambo zuri.
Sio jambo zuri. Ni makosa makubwa sana ambayo jambo la dakika chache lakini la kosti miaka nenda miaka rudi, linakuwa linakutesa.
Alafu linakunyima uhuru.
Yaani huwezi amini mimi hakuna ndugu yangu nilomwambia. Zaidi ya mmoja nikamwambia, lakini nilikudanganya. Yaani nikajikuta kama akaniambia basi uanze dawa, nikamwambia nimekudanganya. Lakini kiukweli akaniangalia, nikamwambia kwani bado na lile jambo? Nilikudanganya tu. Lakini yani sikutaka mtu yote ajue, hata mamangu mzazi.
Ingemuumiza ninge.
Sababu anamwambia, yani afya ndo mtaji. Unaniona mimi mpaka hivi nakuwa mzee. Hapa mimi nasumbuliwa na pressure. Ndio kitu ambacho kikubwa kinamsumbua mama. Baba yangu kisukari. Sasa mtu unafikiria, mimi ndo naenda kuambia na ukimwi. Unajua bora useme tatizo ambalo haliambukizi. Kidogo inaleta tija. Lakini kuna ndugu yetu mmoja amezaliwa nao. Na unaona kabisa watu yani wanamnyanyapaa.
Yawa. Wanamnyanyapaa, wamtazami kwa jicho.